Katika stage ya Karani, moja kati ya stage ndefu pia za kuona Karan Patel akiwa ndani ya stage hiyo. Leo naona mambo hayo,
Si mchezo. R5 inajaribu kutuonyesha kwamba ina uwezo gani.
cheza vizuri kabisa. Alafu sasa naweza kuona Hamza nafikiri kashapata shida. Naona Jeremiah ndo amepita hapo, Kasim Nasa anafuata. Kilomita 23 hizi tutaona itakavyokuwa. Kasim Nasa, Baba Hamza, Asad Anwar, Nikilas Chania. Hii stage pia nao anairudia. Kati stage nayo ni nzuri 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 nzuri, naweza kuona kama hivyo. Akif Rana, magari kadhaa tayari yamekwisha toka.
Ukiangalia unaweza ukasema watu wameenda regrouping.
Ndio utajua shughuli imebadilika. Jua linazama, wengine wanajaribu kujiuliza tutarudi ama haturudi kwenye ile Super Rally regulation. Nzioka Waita bado yupo, namwona Peter anachukua video kwa mbali. Tayari tumeshaona Hamza naye hayupo kwenye mashindano, Piero Canobbio hayupo, Andrew Wilson hayupo, Nissan pia haipo, Ian Duncan, lakini pia Raj Barji naye hatujamuona.
Ndio. Kashatoka.
Kwa hiyo tayari magari kadhaa yameshapungua.
Gari kama 4 hivi.
Gari kama 4 au 5 hivi zimekwisha toka. Kwa hiyo kazi ipo. Aliyekuwa chini anazidi kupanda juu na aliyekuwa juu anazidi kubaki
Kubaki juu kabisa.
hapo. Unaomba tu gari isipate pancha, gari isiharibike, gari isibehave.
Ili nimalize section na siku iishe.
Na siku iishe, sio iishe tu, iishe salama. Kush kush.
Fiesta R5 inatumwa kweli kweli. Tausif Khan yuko vizuri kwenye notes, chukua hiyo hairpin. Here we go, twende kazi. Kuna jump hizo, cheza vizuri kabisa hapa Jeremiah. Stage inaitwa Karan, kilomita 23. Sinyasa cheza vizuri. Stage tamu bwana,
Ah, sana. Wala hazina kuuliza.
chukua vizuri kabisa hapa, kuja piga tuta la kwanza hilo, tayari tuta la pili, kumaliza na hiyo. Watu wameziachia kweli kweli,
Watu
wanafidia
wanafidia time.
maka wameshatoka kwenye stage ile ya camp kule milimani. Unaona du,
Sasa hivi wako huku bondeni bondeni, sasa huku tuseme nayo tu.
sasa huku kama tumechongewa hivi, hebu tunyooshe.
Ndio.
Cheza vizuri kabisa Asad Anwar. Kuna jump ya kwanza, jump ya pili, Kill naye vizuri. Naona tumeshapiga picha, wanazikagua picha zao ziko sawa sawa.
Ziko sawa sawa.
Yani unajua lazima uhakikishe kwamba hii vipi, nikipost nitapata malaiki.
Zinauzika? Inauzika?
Kuja vizuri, watu wamevurugwa bwana.
Ah, vibaya sana. Watu wanajaribu kutofautisha za mwisho mwisho.
Na sasa hizi ndo stage zile za mwisho mwisho,
Hatari kabisa.
mtu anahakikisha kwamba hapa kutoka hapa basi siku yake ameimaliza vizuri, ili juma ile leg 2, leg 2 kuna stage mbili tu, kwa hiyo unaweza ukapiga nose dive. Cheza vizuri, chukua hiyo, cheza safi kabisa.
真夜中の運転お疲れ様です。
安全運転を心がけましょう。
Nzioka Waita cheza vizuri. Yes, Nzioka naona yuko vizuri.
Yes, anatuta anampa notice vizuri.
Na hilo kabati unaweza ukaona kama nani, lakini linatupwa. Yuko vizuri. Yuko vizuri. Tunamaliza siku vizuri yani, akisubiria ile leg 2. Leg 2 ni stage fupi, kwa hiyo lazima kama leo hujatengeneza basi ile
Hujatengeneza time ya kutosha. Kesho nakutana na mswaki tu.
Unakutana na kazi ngumu. Yani saizi unachotakiwa make sure unamaliza na time nzuri ili utakavyorudi katika leg 2 basi unakuwa na ile tu kwamba ngoja tukamalize ku maintain position yangu, lakini unaangalia kule juu. Jas Mangat yuko na wakati mgumu, yuko na wakati mgumu so far. Mpaka sasa mambo sio mambo. So far shughuli ni nzito, anajaribu kukimbizana na vijana kule juu, ajui kama atatoka ama vipi. Lakini ukijaribu kuangalia kwa time mpaka kwenye hii stage ya 7, kuna kazi ipo, kazi ipo kweli kweli. Katika stage hii Jeremiah amecheza vizuri zaidi akitumia muda wa dakika 17 sekunde 47. Karan Patel dakika 17 sekunde 50. Akif Virani amecheza vizuri dakika 18 sekunde 12 akiwa nafasi ya tatu. Nafasi ya nne Yasin Nasa dakika 18 sekunde 20, sijui kupata shida gani, ametumia muda mwingi zaidi. Yasin dakika 18, wenzake wamepiga dakika 17. Akif 18 12, yeye 18 20. Jas Mangat 18 21. Kwa hiyo unaweza kuona hali jinsi ilivyo, lakini so far overall Karan bado anaongoza kwa dakika 1 na sekunde 53.
The car is okay. We are just going through it. We've had good runs and the performance is very well. The only challenge is the weather. It's been crazy for us to maintain. I think all of us have the same problem of the weather, but it's okay. Alhamdulillah, we have come and day one is done. Let's wait for tomorrow and see what we can do.
Yeah, it's been, the first loop was pretty fun. Also, the last two stages on the second loop was good fun. Made some good time. Towards the end of the day, it did get very, very hot. I think a lot of drivers were fatigued, and myself included. But it was good fun. We brought the car home clean. I mean, that's the main thing, just to bring it home.
Yeah, it's been eventful to say the least, and nevertheless, we, as you said, we are leading. We've done a lot of hard work and a lot of repairs on the car. It's a bit of brake issues and electrical issues. But let's see. Hopefully we get to the end of tomorrow, keep our position. So we're going into tomorrow with some mechanical issues that I'm aware of. So we just have to nurse the car to the finish. So no big push, just an easy drive, try and get it to the finish.
Sometimes it's easier to go slowly and finish, but it's harder to go max out and get to the end. So unfortunately, it was just a very, it wasn't even a really a collision or anything. It just came round the corner and hit a little bank, and it was just a little bit, it was just like a bounce, but it was enough to send the oil cooler into the pulley and snap the belt. So unfortunately, we couldn't finish the stage.
But yeah, there's tomorrow, and then tomorrow we'll throw caution to the wind.
It's been a very difficult day for us. We started off quite slowly, I don't know why. Then we were on the third stage, we went off. We lost quite a lot of time. And then the second last stage, towards the end, we hit a tree, which basically was not our fault. It was lying on the middle of the road. So now we are here.
I had a couple of mistakes in the fourth stage first loop. I would struggle a bit with the braking and keep overshooting corners, but we managed to just... That's when I get too aggressive. So it's more a practice of how to, should I say, rein myself in and know where to push, where not to push. So with rally experience, I'm getting better at judging those situations.
It was a tough stage in the morning, very hot. Struggled to gain any traction on the course, but we managed to get through. And then the afternoon, we got struck with bad luck. The drive shaft is gone, but that we only had two stages left. It's a shame, but I think tomorrow we'll do Super Rally and just get it to the line.
Well, basically the morning strategy was to get the car balanced right because of that big impact yesterday. And like I said earlier, the shock absorbers, we had to get used to them, and they're totally different from the ones fitted at the rear of the car in terms of specification. So the movement is not as aggressive, but we had to make the front a bit more aggressive in terms of dipping when we brake, and we got it pretty much to what we wanted to do. And yeah, so now the car is turning beautifully. The car's not bent. The chassis is all fine except for that small bit at the end, which we'll sort out. But the car is handling beautifully. So we have no issues at all with it. And so like tomorrow we expect maybe a bit more performance. We might add some clicks in the front. Yeah, take a bit more, make it a bit more softer, because the second stage has a lot of rocks, and the first stage has a lot of dips in it. So we can at least deal with it. But if we have the second click, it's fine. If we get the extra clicks in, it will be okay.
Well, this time we didn't take the ARC. We are driving the National, so we're starting right behind all the ARC cars. Today I found out that driving behind the ARC cars is a mission because the road totally changes. So let's see how it goes tomorrow, and we'll see. Yeah, we'll try and push further tomorrow because we're repeating the same stages.
Yeah, it was a tough day in the office, but we managed to make it to the last control of the day, and we are happy to be here. We had a few challenges. We found some wild animals. We got a puncture at the start of a stage, and we had to change a tire immediately. But overall, we are happy to be here. Right now, we can't go for the top three because of the time we lost in the stage. But we are looking at, we want to at least win those stages tomorrow. We want to go back home with honors.
Basi mtazamaji wa Racing Show, kwa siku hii ya leo Jumapili hii imekuwa nzuri kabisa katika Leg 2. Tumeweza kuona na kusikia mambo mengi. Tumeweza kuona action to action, tumeweza kuona kile ambacho kimefanyika kwa madereva. Mistake kama ni za madereva tumeona errors za hapa na pale ambazo zimeonekana, waliofanikiwa kumaliza leg 1 tumeweza kujua. Tusubiri kuona katika leg 2 nani atatoboa, nani anakwenda kupanda podium, nani atashika nafasi ya mwisho kwenye ARC, lakini pia tutaangalia kwenye Kenya National Rally Championship nani atafanikiwa kumaliza. CaptainMike Molel na team nzima Racing Show, tukutane tena katika kipindi kingine kijacho. Kwa sasa endelea kuangalia Azam TV, endelea kufurahia miaka 10 ya Azam TV. Tunasema Azam TV 10 daima, dam dam.